A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walillahi alhamdu. Katika siku hii ya leo, hebu twendeni tukajifunze darasa ambalo anwani yake inasema jikinge na mashaitani wa kijini, jikinge na uchawi, jikinge na mabalaa yote ya duniani, jikinge na mabalaa ya nyumbani, jikinge na mikosi, jikinge na nuksi, jikinge na kila aina ya ubaya kama vijicho, hasadi na mambo mengine mabaya mabaya yote. Kwa kuisoma dua hii, wallahi utaona maajabu. Na wengi walioitumia dua hii wallahi wamepata maajabu makubwa sana katika maradhi, katika matatizo ya uchawi, manuksi, mamikosi, na maisha yao yakafunguka, biashara zao zikafunguka, mabaya yao yakatoweka, mazuri kwao yakatawala na yakatanda katika maisha yao kupitia dua hii. Tunakuletea dua ambazo zina ushahidi, zimeletwa na mwenyewe mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sio dua tu za kuungaunga, labda tumezisoma kwa fulani kwa fulani. Hizi ni hadithi za Mtume, nieleweke vizuri, hadithi za Mtume. Sasa Mtume vitu vyake ni haki, wala hakuna kitu cha ujanja kinachotoka kwa Mtume. Cha ujanja ujanja kitatoka kwangu na kwako na kwa mwingine, lakini sio kwa Mtume. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Hasemi hata Mtume yeye hasemi kwa matamanio yake, hasemi kwa maono yake, ila anachokisema ni wahai kutoka kwa Mola wake. Kwa hiyo anachotuelekeza Mtume ndicho kimetoka kwa Allah. Cha Mtume kimetoka kwa Mungu. Cha kwangu kitabaki kuwa changu, cha kwako cha kwako, cha mwingine cha mwingine, lakini cha Mtume cha Mungu. Allahu akbar. Allahumma salli wa sallim alayhi. Sasa basi tunakwenda leo kudili na hadithi ya Mtume katika hichi ambacho nimekuelezea. Twende sambamba, nifuatilie vizuri upate kupata somo zuri kabisa katika siku hii ya leo insha Allah. Tunasema kwamba hii ni katika kujilinda na kujikinga na mabalaa haya. Akhraja al-Bukhari fi sahihihi. Haya tunayoyasema yametoka kwa al-Bukhari katika sahihi yake. Qal, amesema an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Hurairah, Mwenyezi Mungu amuiradhi, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama qal, kutoka kwa mtume wa Allah, Mwenyezi Mungu ampe kheri, amesema huyu mtume, man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, yoyote katika watu atakayesema maneno haya ya kwamba la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulk, Walahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Akasema maneno haya, sikiliza: man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawmin mi'ata marra. Mtu huyu akayasema maneno haya kwa siku mara 100. Yani siku moja ukayatamka maneno haya mara 100. Basi ukiyasoma mara 100 kwa siku, sikiliza maneno hayo, kanat lahu adla ashri riqabi, mtu huyu anakuwa na haki ya kuwaachia huru watumwa 10. Yani anakuwa na haki, yani kama kuna sehemu wamekamatwa watumwa, kama kuna sehemu wamekamatwa watumwa, zama za utumwa zimekwisha sasa hivi, eh? Sasa hivi ni zama tu za mtu sio utumwa tena. Yani tuchukulie watu 10 ambao wanatumikishwa sehemu, watu 10 wanaotumikishwa sehemu, basi aidha kwa makosa yao au wanatumikishwa tu kwa ubabe sehemu, au tu wanatumikishwa mathalan, tuchukulie kwamba mtu kafungwa jela, kafungwa jela, hana haki ya kutolewa, hakuna mtu wa kumtoa, lakini rais peke yake anaweza akasema nimetoa msamaha kwa watu 10, kulingana na cheo chake. Rais anaweza kuwasamehe wafungwa 10, haijalishi wana makosa gani, wana makosa gani, anaweza kusamehe wafungwa 10 na zaidi ya hapo, rais wa nchi. Lakini na wewe utakayesoma dua hii unakwenda uzito wake inakuwa ni umebeba cheo cha rais cha kuweza kuwaachia wafungwa 10 bila kuulizwa chochote na bila kuwa na shaka yoyote. Ukasema tutokeni, mko huru, fanyeni maisha yenu. Wafungwa 10 unaweza ukawaachia huru kabisa, yani kulingana na utakavyokuwa au kulingana na baraka zako na kheri zako utakazokuwa nazo, uwezo wa kuachia wahuru nini wale wafungwa 10 unaweza kuwa nao kwa kuisoma tu dua hii. Lakini pia tunasema kwamba wakutibat lahu mi'atu hasanatin, na mtu huyu anaandikiwa thawabu 100, anaandikiwa mema 100. Allahu akbar! Anakuwa ana mema 100, mazuri 100, thawabu za utendaji wa mazuri 100. Yani ukaenda ukatoa swadaka kwa watu 100, ukawasaidia watu 100, wagonjwa, watu gani, watu gani, watu 100 ukawasaidia. Zile thawabu za watu 100 unazipata kwa kuisoma dua hii. Tazama jinsi dua hii ilivyokuwa na kheri nyingi, ilivyokuwa na baraka kubwa, ilivyokuwa na mazuri mengi katika dua hii. Lakini kadhalika akasema wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a, wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a, na vile vile utasamehewa madhambi 100, yani utafutiwa mabaya 100 uliyoyatenda. Umeua, umezini, umefanya ushenzi, maubarazuli, maukashikashi, manini manini manini, basi madhila yote Mungu atakufutia mabaya 100 yote, anakutia katika kheri. Kwanza Mungu anakupa mema 100 mazuri kabisa kabisa 100, lakini Mungu atakufutia machafu yako na mabaya yako 100. Haya, Mungu akupe nini wewe?
Allah akupe nini? Subhanallah, subhanallah, 100 yanakwenda kufutika. Kama hilo halitoshi, sikiliza kwa umakini kingine hicho. Akasema tena, wakanat lahu hirzan minashaitan, na mtu huyu atakuwa ana kinga dhidi ya mashaitani. Hapo sasa ndipo pagumu na pazito na patamu, yaani sheitani yoyote hawezi kukuswibu. Hapa namaanisha wale ambao wanaingiwa na majini, wanapiga makelele, wanalia, wanafanyaje, shetani yule atakimbia kama yupo katika mwili wako, na kama alikuwa anatamani kuja haji tena mwingine. Na yoyote mwenye mashaitani watakuwa amepona kwa kutumia dua hii. Lakini vile vile aliyekuwa anataka kukufanyia ubaya hataweza kukufanyia ubaya, hata akiufanya hautakufika. Atatumia thamani ya pesa zake nyingi kuhangaika kwenda kwa waganga ili anunue majini na mabaya akutumie, lakini hataweza kukupata katu abadan kwa kudumu kuisoma dua hii. Atakaye kupiga kombora hata kupata. Anayetaka kukuvuta uende kwake kwa ajili ya maslahi yake hatokupata. Atakayetaka kukutumia kwa ajili ya maslahi yake hatokupata. Kinyume chake yatageuka, yatakuwa kwako. Kila atakayekukusudia kwa ubaya, ule ubaya huwa unageuka. Ukiisoma dua hii unamrudia yeye, afu unakwenda kumpiga kama alivyokuwa anakusudia kukupiga wewe. Hicho ndicho kinachokwenda kutengeneza. Lakini itakuzuia kuto kupata madhara kwa watu wabaya, watu hatari kama vile majambazi, majizi, watu tu wenye kukuonea wivu, wote watakuwa mbali na wewe. Wallahi, kama walikuwa wanakusudia kukuharibia biashara zako, kukuharibia maisha yako, kukuharibia watoto wako, haya yote yatakwenda kujiepuka na utakuwa mbali na mabalaa yao na utakuwa safi na salama. Hayo ni katika mambo mazuri kabisa ambapo ukisoma maneno haya unakwenda kupata, unakwenda kustafidi na zawadi hii. Lakini pia akasema kwa kuyasoma maneno haya kwa idadi hiyo ambayo ameitamka, man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yaumi mi'ata marra, ukaisoma mara 100 ndio unakwenda kuyapata haya. Idadi ni 100. Lakini akasema atakuzuia na mabaya yote zidi ya mashaitani na ubaya, lakini bila ya kuwasahau wachawi wanaokuja kukuloga nyumbani kwako, wachawi wanaotaka kukuharibia maisha yako, wachawi wanaotaka wewe maisha yako yawe yameharibika, wachawi ambao wanataka kuja kuichezea nyumba yako, wachawi ambao wanataka kuja kuchezea familia yako, wote watakuwa wamepata zuio moja la hatari sana. Lakini akasema yaumahu dhalika hatta yumsia. Kadhalika ukiisoma hiyo mara 100 itakupa zuio la mambo yote haya kwa muda wa siku nzima, kuanzia asubuhi mpaka usiku, kuanzia asubuhi mpaka usiku. Sasa swali, kama unataka upate zuio la wiki nzima ufanyeje? Nisikilize, tunakwenda kumalizia. Mwisho kabisa akasema walam yati ahadu biafdali, ndio tunakwenda kujibu swali ambalo tumeliuliza. Kama unataka upate zuio la muda mrefu unafanya nini? Walam yati ahadu biafdala mimma jaa bihi, na wala hatatokea wala hatokuja mtu yoyote ambaye atakayefanya kama hivi, illa ahadun amila akthara min dhalika, isipokuwa tu ni mmoja peke yake ambaye atakayefanikiwa kulifanya hili kwa wingi sana. Maanake huyu mtu ataweza kupata wingi sana wa lindo, wingi sana wa katazo la mabaya. Hapa tunakusudia kwamba ukiifanya kwa wingi utapata wingi wa katazo, lakini wanawachuoni wakabainisha wingi wa aina gani. Mfano, dua hii ukiisoma mara 313, Basi Mungu atakuwekea katazo la ubaya na nuksi na mikosi na majanga na mashaitani na uchawi na majini kwa muda wa ayamul usbu'i, kwa muda wa siku 7 mfululizo. Kila baada ya siku 7 huo unaisoma dua hii mara 313. Utajiwekea kwamba pengine utakuwa unasoma siku ya Alhamisi au siku ya Ijumaa au siku gani. Kwa itakuwa kila ikifika siku ya Alhamis au Ijumaa wewe unasoma, afu unatulia wiki nzima, ikifika Alhamisi nyingine unasoma. Basi itakuwa ni wiki nzima unapata katazo la mashaitani, uchawi, nuksi, mikosi, mabalaa na kila aina ya ubaya. Lakini pia utapata thawabu za aina 100, thawabu 100 za watu 100. Lakini kadhalika utakuwa unafutiwa madhambi 100, unafutiwa makosa 100, unafutiwa mabalaa 100. Ni kheri iliyoje kupata mambo mazuri kama hayo. Insha Allah, ndugu zangu, kufikia hapo nafikiri darasa letu litakuwa limeeleweka. Tusiache kulifanyia kazi. Kufanya muda gani? Utafanya muda wowote tu, iwe usiku, iwe asubuhi, iwe mchana, muda wowote. Kasoro usifanye siku ya Jumanne wala siku ya Jumamosi, hizo tu ziepuke, lakini fanya siku zingine zote insha Allah. Mwisho kabisa, naomba niwaambie ya kwamba tunavyo vile vitabu vyetu, vitabu ambavyo ni vitabu mujarrab sana, vitabu konki. Waswahili wanakuambia konki master, kitabu master, hatari kabisa kitabu hichi, kitabu ambacho kinachoweza kwenda kukusaidia. Unataka mali, kuna dua pale katika kile kitabu. Unataka maisha, unataka ufahamu, sijui unataka sijui kumrejesha mke mume, unataka kila unachokitaka, kuna walillahi alasmaul husna. Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, fad'u lahu, muombeni kwa majina hayo. Kile ni kitabu chenye majina 30. Kwa hiyo utakwenda kumwomba Mungu kupitia hayo majina 30 na utapata baraka kubwa sana. Kitabu kile huwa tunakitoa kwa sadaka ndogo ya shilingi 15,000 ili tuweze kuwa tunapata sadaka ya kutia bando. Lakini sasa hivi mama yetu alhamdulillah aliyejitokeza hapa juzi akatufanyia mchakato wa kutununulia wifi. Kwa sasa hivi hatutii bando tena katika simu. Sasa hivi tunasubiria mwisho wa mwezi tunalipia kiasi cha shilingi 70,000 inshallah. Pia kama kuna mtu anaweza akajitolea akasema mimi naanza mapema kutoa bando langu la mwezi ili tu nipate thawabu, wallahi mtu huyu nitamwombea dua. 70,000, 70,000 tunapata kifurushi cha mwezi cha 70,000. Japokuwa wanasema yenye kasi zaidi ni 110,000, lakini sio mbaya, hichi cha 70 kinatutosha upande wetu sisi. 70,000 tunalipia mwezi mmoja. Hapa sasa hivi ndo tumeanza mwezi, tunacho kifurushi chetu, lakini mwezi huu kadri siku zinavyozidi kwenda utaisha, maana yake tutatakiwa tulipe tena. Lakini tunasema kwamba unaweza ukalipia mwezi huu kwa ajili ya kusoma mwezi ujao unaokuja. Yaani kwamba mwezi unaokuja wewe huhangaiki kulipa, tayari inasoma ile ambayo tayari ulikushalipia. Kwa hiyo kwa yoyote yule ambaye anaweza kutafuta thawabu katika hilo kwa ajili ya vipindi hivi, basi tupambanie, tugombee hivi thawabu. Unaweza ukasema ustadhi, mimi natanguliza 70 yangu leo ili mwezi unaokuja wala usipate tabu ya kulipia lipia lipia kabisa. Mwezi unaokuja wewe unakuwa umekandamiza tu, maisha yanaendelea. Insha Allah, na kuomba unaweza ukatufanyia hilo. Au akajitokeza jemedari mmoja akasema mimi nitalipa mara mbili, miezi miwili nikuunganishie, au miezi mitatu, au zaidi ya hapo. Wapo katika minal mu'minina rijal, wallahi wapo marijali wanaweza kufanya jambo kubwa sana. Insha Allah, naomba tuweze kuyafanya hayo kupitia vitabu vyetu, au wewe mwenyewe tu unaweza ukatoa sadaka yako kwa ajili ya kuweza kuendeleza vipindi vyetu ili tulipie bando tu, si hatutaki kingine chochote, tunachotaka ni bando tu zisikatike.
ili muendelee kupata maudhui za kila siku insha Allah. Kwa hiyo kwa hilo na wasubiria wadau ambao Allah amewapa mahaba waweze kuendelea kuwezesha vipindi vyetu. Mwisho kabisa, bado tunaendelea kutoa nusra. Nusra tunatoa. Sasa inshallah nafikiri mnanielewa nini maana ya nusra. Inshallah kufikia hapo ulikuwa nami ndugu yako Muhammad Kundia almaarufu Uncle K. Inshallah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.